Waziri wetu Moses Kuria, Jabaitu, tunakukaribisha sana na tunakupenda. Deputy Governor Tharaka Nithi County pamoja na wageni wako wote, our County Commissioner na viongozi wote wa National Government, mawaziri wa Meru County na MCAs wa County Government of Meru, tuwachapie makofi. Naona maendeleo ya wanawake Meru County wamejaa hapa, washangiliwe kwa makofi. Leo ni siku kubwa sana. Kwa Kimeru tunasema mugeni, mugeni, baba bega. Kama mama, leo ni siku kubwa kwangu kwa sababu kuna ndoto imetimika. Wakati nilipokuwa nikilaunch manifesto yangu, niliambia watu wa Meru ya kwamba we must free Meru County from all forms of servitude, all forms of slavery, mojawapo ikiwa umaskini. Na siku ya leo ndoto imetimia, maana kuna watu zaidi ya 10,000 umaskini umefika mwisho tunapowazindulia huu mradi wetu. We want to free our people from all forms of servitude. Na wakati CS tuliongea na yeye akaniambia ya kwamba anakuja, nilienda kwa magoti nikamwambia Mungu, maana kuna wageni wengi wanazuiwa kufika, guza ndugu yetu ajue ukweli na atembee Meru. Mimi nimekuwa na wasiwasi mpaka nikaona chopa, nikaambia Mungu ni asante. Heko kwako waziri, kwa sababu ya kusimama imara na kusimama na mahasra. Mchapie waziri wetu makofi. There is no freedom minus cost. Lazima kila kiongozi, kama tutapeana freedom kwa watu wetu, tutagharamika. Na mimi kama mama, maana natafuta freedom ya watu wangu, imenigharimu. Na nimeambia Mungu anipatie niwe na shock absorber za kutosha, ili niweze kusaidia watu wa Meru, watu zaidi ya 230,000 ambao walitokezea asubuhi wakapiga kura, wakasema mama anatosha. Na mimi nikaapa mbele ya Mwenyezi Mungu, nikasema nitafanya kazi. Tunaona kazi ama hatuoni kazi? Mnaona kazi ama muoni kazi? Nina mwito siku ya leo kwa viongozi wote wa Meru County. It is very important for us to understand the role and the duty that God gave us. It is not to fight, it is to work to the people of Meru. Nawakaribisha wote, tushikane mikono, tufanyie mwananchi kazi. That's why we are paid millions and millions of money. That's why we are enjoying services from the national government. Tufanyie watu wa Meru kazi. Mheshimiwa Waziri, Meru is the only county ambaye kwa muda mfupi sana tumeweza kutengeneza big dams ambazo ni tatu na moja tukasaidiwa na wafadhili wema. We have four big dams, one in Igembe, another one Tigania na ingine Buuri. It is only in Meru, Mheshimiwa waziri wetu, ambapo tuko na barabara zetu mashinani ambazo hazijawahi guzwa tangu wakati wa Vasco da Gama. Tumeanza kuzindua hizo barabara, tumeanza kutengeneza mabarabara. Kuna daraja ambazo tangu wakati wa Nuhu Hazijawahi tengenezwa. Hapa Meru tumetengeneza zaidi ya 7. It is only in Meru tumeingia mashinani tukasaidia wakulima, wakulima wa kahawa, wakulima wa viazi. Tuko na aggregation centers zaidi ya 6, and this one being the mega one. Tunataka kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Kabati kabati, kaende kaende. It is only in Meru that we launched a feeding program. We have 777 ECD or primary schools. Na tumezindua feeding program kwa kila shule ambayo iko Meru. It is only in Meru, waziri wetu, ambapo vijana wetu wameanza kuona manufaa ya serikali. Ni hapa Meru ambapo tumeanza kupatia wazee NHIF cards. Wanaenda kwa hospitali for free bila kulipishwa. Ni hapa Meru, waziri wetu Kuria, ni hapa Meru ambapo tulikuta deni ya 1.1 billion pending bill, tukairudisha chini mpaka 700. It is only in Meru tulikuta manual payroll ya watu zaidi ya 300, tumerudisha mpaka watu 4. Bwana asifiwe. Hapa tunafanya kazi na ndio tunasema ni kabati kabati, kaende kaende. Hata hii kitu kidogo unasikia Mheshimiwa Waziri, ile kidogo tu unasikia ni few leaders. Sisi na MCAs, wakati Mungu alitupatia nafasi ya kurudi kufanya kazi, tumeshikana kama kiara na rugunyo, na tunaomba kwa heshima tusiingiliwe na watu wa nje, tupewe nafasi yetu kama County Government of Meru, tusaidie watu wetu. The entire blame will be to the governor and the MCAs if we don't work. The rest will be just spectators kuangalia vile tunanyoroshwa 2027. Naomba hata wale wako nje, it is our high time we embrace one another, tufanyie watoto wa Meru kazi. Bwana asifiwe. Hapa Meru, Mheshimiwa Waziri wetu, we are in a patriarchal society. Tuko na only one elected MCA ambaye ni mama, na Mungu akajalia huyu mama ambaye ni Morogosho, ndio huyu. Na mimi nikajitolea mwanga, nikasema may God use me as a game changer. Nikaingia uwanjani nikiwa independent candidate. Mungu akanikubalia, nikapewa nafasi. It is my humble prayer ya kwamba tuweke siasa chini, tuende kwa maendeleo. 2027 ikifika, kila mtu ajitokeze uwanjani. Sisi tunampenda rais wetu sana William Samoei Ruto. Tunampenda rais wetu sana, maana ametutembelea mara kadhaa pamoja na naibu wake, na kila wakati wakikuja wanasema maendeleo, maendeleo, maendeleo kwa mahasla. Na ninasema kwa mahasla, kama mama kiongozi, mimi niliwavulia kofia na hivyo hivyo ndivyo nitafanya kazi. Leo tuna furaha sana kwa sababu ya mradi ambao umetufikia. Kama vile waziri wetu wa trade alivyosema, We were among the first three counties ambazo zilifulfill all what was required and needed for us to have this center. As county government, we've contributed 250 million. Mheshimiwa wetu wa budget, Mr. Mwirigi, the chairperson, alisema tulijisqueeze sana, tukatoa pesa kwa maji, tukatoa kwa barabara, tukatoa kila mahali so that we can raise the amount of money required. Na tunataka kukushukuru waziri wetu pamoja na serikali ya William Ruto, maana mmetuongezea 250 million. This is a mega project ambaye imeland Meru County, na ukiangalia tuko karibu na Isiolo. Mtu anaweza kuuliza, why this remote area? It is remote area because we want to make it productive. And because our dream is to turn the most remote and maybe useless places to a better place. Tukasema tutaiweka hapa. Waziri wetu, we are sitting on 100 acres ambazo ziko hapa. From here to Isiolo Airport is around 2 kilometers. This is the middle part of Meru. Because the other side we have Igembe, upande huu mwingine tuko na Imenti, na hapa nyuma kidogo tuko na Tigania. So this is the most central place for Meru County. Na tunajua LAPSSET inafunguliwa hivi karibuni. Tutatake advantage ya hiyo barabara.